Katika Uislamu ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha na kutuachia, ndoa ilikuwa ni ibada. Lakini katika Uislamu wetu huu ambao Dajjal ndiye katuletea ama kaumodify, ndoa ni biashara. Kwa nini nasema haya? Katika Uislamu ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituletea, ndoa ilikuwa ni ibada, kwa maana ilikuwa kwanza ndoa zinafungwa kulingana na hali ya mwanaume. Mwanaume alikuwa anapanga mahari kwamba mimi bwana nina kiasi hichi hapa. Yaani mahari inafahamika, hata hadithi nyingi ambazo zimepokelewa zikielezea swala la mwanaume kutoa mahari, mwanaume ndiye alikuwa anatoa kile ambacho yuko nacho. Mara kadhaa imepokelewa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameketi na maswahaba, ikiwemo mimi nafikiri majina yao yamenitoka, ila ni wengi tu. Sasa mwanamke amekuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambia mimi nataka niolewe na wewe, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu. Pakawa pana swahaba naye hana mke, anataka kuoa, lakini yule Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa kumjibu yule mwanamke akamwambia yule swahaba, una nini hapo cha kutoa umpe huyu muoe? Akaambia sina hapa ya Rasulullah. Akaambia nenda tembea, tafuta. Kazunguka kazunguka, akapata kidogo, si kitu gani? Akaambia la, bado sijapata kile kile ambacho uliniambia. Akaambia sawa. Akaambiwa atoe kile ambacho yuko nacho. Si kwa nafikiri kitu gani, kidogo sana. Mwingine aliambiwa atoe ngao ya vitani ampe mwanamke kama mahari. Kwa hiyo ndoa ilikuwa ni sehemu ya ibada, kuanzia mfungishaji ndoa kama ni shekhe kipindi hicho alikuwa anafanya kwa ajili ya Allah, hataki hata senti mia yako, hataki chochote kutoka kwako kukutafutia mwali, hataki chochote kutoka kwako, anafanya kwa ajili ya Allah, kwa sababu ndoa ilikuwa ni ibada. Lakini leo ndoa zetu ni za kibiashara. Ndio maana leo mahari hapangi tena binti, mahari wanapanga wazee huko, utakuta wengi katika mabinti. Mahari haipangwi na binti, mahari inapangwa na wazee. Wazee ndio wanapanga mahari sasa. Leo binti hapangi mahari, binti anakaa tu kama galesha tu pale, ashaambiwa akija huyu bwana hapa mwambie atoe milioni 1. Ni wachache mno wazazi katika waliobakia kwa sasa wanaomwambia mwanamke yeye binti yao apange mwenyewe anachokitaka, ni wachache sana. Leo kuanzia anayekwenda kukutafutia mke mpaka anayekufungishia mke, anayekufungishia ndoa, wote wanataka utoe pesa. Leo ni kawaida tu, utasikia shekhe afungisha ndoa hapo, utoe 50,000 hapa au 100,000. Ni kawaida tu vitu kama hivyo. Leo tunaifanya ndoa sio kama ibada, biashara. Mzee anakwambia wewe binti mimi nimemsomesha sana yule, haiwezekani tumwozeshe kwa mahari ya msaafu bwana. Hapo bwana haiwezekani hapo. Hii ndio utofauti kati ya Uislamu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha na kutuachia na Uislamu ambao kwa saizi umeingiliwa na Dajjal, kwamba Dajjal kaumodify. Hii ndio tofauti. Ndoa zamani ilikuwa ni ibada, lakini leo ndoa ni biashara.